Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya UHeard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Ishu kubwa ambayo imejadiliwa sana weekend hii ni kuhusiana na lile tukio la mwigizaji wa Bongo Movie Rammy Galis kuonekana akiwa amezimia ama amepoteza fahamu, lakini huku mkononi kwake akiwa ameshika kitambaa leso. Hiyo ni muda mfupi baada ya kuwepo katika mazingira ya tukio zima la kuuaga mwili wa marehemu Agnes Masogange. Rammy Galis.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sawa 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 mzee mama. Kwenye line tupo na Dr. Isaac Maro. Kitaalamu, tukio kama la Rammy Galis, je, ni manjegeka kama raia wanavyozungumza ama ni kweli kilimtokea? Kwa sababu kuna kundi kubwa la watu linahisi kwamba Rammy Galis tukio lake la kupoteza fahamu huku akiwa ameshika kitambaa huenda ni tukio la kutafuta kiki. Kitabibu hii imekaaje, dokta?
Kwa lugha rahisi sana, kuzimia ni kupoteza fahamu, na kupoteza fahamu hutokea baada ya ubongo kushindwa kufanya kazi yake ya kawaida ya kutawala mwili wako, yani kuongoza shughuli za mwili wako. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mwili wako unashindwa kufanya kinachotakiwa kufanyika kwa sababu ubongo wako ghafla umeshindwa kufanya kazi. Inakuwaje ubongo unashindwa kufanya kazi? Unashindwa kufanya kazi kwa sababu unakosa virutubisho na hewa safi ambayo inatakiwa ifikishwe kwenye ubongo na damu. Kwa hiyo kumbe kinachotokea ni kwamba damu inashindwa kufika kwenye ubongo. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ubongo unashindwa kupata hewa safi na virutubisho, unashindwa sasa kuratibu shughuli za mwili. Kwa hiyo tunaanza kuona matokeo hayo, ambayo matokeo ya kwanza kabisa ni kushindwa kwa misuli yako ya mwili kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo unaanza kuona mtu anashindwa kusimama, kwa amekaa anashindwa kukaa, anaanguka chini kwa sababu misuli yako inashindwa kufanya kazi, inaitwa loss of muscle tone, na ndio maana unaona mtu anaanguka. Sasa ni nini ambacho kinapelekea sasa damu isiweze kufika kwenye ubongo? Ni sababu nyingi. Ndio hizi sababu zinazosababisha mtu azimie, labda magonjwa ya moyo, labda vitu vingine, lakini pia kuna kitu kinachoitwa vasovagal syncope au vasovagal reflex, ambayo hii sasa ndio sababu kubwa inayosababisha watu wazimie baada ya kupokea matokeo ya kushtusha. Unapopata taarifa ya kushtua au unaposhuhudia tukio la kushtua, huwa kunatokea mafuriko ya aina mbili ya mihemko au reactions za mwili. Kwanza kabisa mwili wako waga unatoa kitu kinachoitwa adrenaline kwa wingi sana, ambayo hii ni homoni inayosababisha wewe ujaribu kupambana au kukimbia. Ni homoni ya kujaribu kukuokoa kwenye tatizo. Kwa hiyo hii inatoka kwa wingi, na hii inapotoka inasababisha moyo wako ufanye kazi kwa kasi, usukume damu kwa nguvu. Wakati huo mishipa yako ya damu inapungua ukubwa ili tu kuruhusu damu iweze kusukumwa kwa wingi sana kufika kwenye ubongo pamoja na kwenye misuli ya mwili. Wakati huo huo sasa huwa kuna kitu kingine kinachoitwa nerve, kuna mshipa mwingine wa fahamu unaitwa vagus, ambao huu nao unauaga unashtushwa na wenyewe sasa unatoa reaction yake, ambayo hii huwa ni kutoa kemikali inaitwa acetylcholine, ambayo hii bahati mbaya sana inasababisha moyo wako upunguze kasi na mishipa yako ya damu itanuke. Kwa hiyo kumbuka, adrenaline inasababisha mishipa yako ya damu iwe midogo, lakini sasa acetylcholine imetoka, kwa hiyo inasababisha mishipa yako ya damu iwe mikubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba moyo wako unafanya kazi kweli ya kutaka kusukuma damu, kwa hiyo moyo unadunda sana, lakini damu haiwezi kwenda popote kwa sababu mishipa yako ya damu yamekuwa makubwa. Sasa hapo ukikuta mtu amesimama, maana yake ni kwamba ile damu inajaribu kusukumwa kwenda kwenye ubongo, lakini mishipa ya damu imekuwa mikubwa. Kwa hiyo pressure hata iweje kufika juu kwenye ubongo inakuwa si rahisi, kwa sababu mvuto ule wa dunia, yani gravitational pull, unavuta damu ishuke chini. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ubongo wako unakosa kiasi kinachotakiwa cha damu, kwa hiyo unakosa virutubisho na hewa safi, na matokeo yake ndio unaona mtu anazimia.
Sasa ukiniuliza kama mtu anazimia anaweza akafanya vitu fulani fulani na misuli yake ya mwili, mi kwa haraka haraka nitakujibu kwamba haiwezekani, kwa sababu misuli inakuwa haina uwezo wa kufanya hizo kazi, kwa sababu ubongo umekwama. Ubongo unashindwa kuratibu misuli yako ipi ishike, misuli yako ipi iachie, kwa sababu ndio namna pekee ambapo mwili wako unafanya kazi. Ili utembee inabidi misuli fulani ilegee na misuli fulani ikaze. Ili uweze kushika kitu inahitaji misuli fulani ilegee, misuli fulani ikaze. Sasa kama ubongo unashindwa kuratibu hiyo kazi, maana yake sidhani kama itakuwa ni rahisi kushika kitu.
UHeard? UHeard?